Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Vilivyowekwa. Alafu unasema ni ukarabati, kwa sababu hata kwenye shule unapeleka labda milioni 10 wanatengeneza hata madarasa matatu. Na unakuwa unaona na wanapaka na rangi. Lakini sasa wewe hapa milioni 25, sakafu yenyewe bado yuko haijakaa vizuri. Sasa wewe ndio unasema nikupe ujenzi kwa taratibu hii.
Tulikuwa mheshimiwa, tulikuwa tunakubaliana kwamba hii tuifanye hii na katika uelekezi.
Sasa hapa mimi nawapa fine VETA, si wewe ndio makao makuu simamia. Mtatafuta hela, haiwezekani waziri aelekeze kufanya ukarabati, alafu nyumba inakuwa hivi, mtapata wapi hela yani mje mkamilishe? Mimi kwangu ili ukarabati usijaupokea.
Sawa.
Halijakaa vizuri, yani hapa nataka kama tumesema ukarabati majengo tuyamalize. Hii sakafu iliyoharibika haribika hii, tengenezeni VETA kwa hela yenu wenyewe. Kama mtaenda kununua kwenye hizo hela za kinani fisadi, nyinyi wenyewe kama mtatafuta bei rahisi ili mfanye kazi nzuri, hiyo mtaamua wenyewe, lakini haiwezekani mkasema kitu mmekikarabati kiko hivi. Yaani milioni 75, binafsi mimi sio mimi ni mwalimu, lakini pia wanafanya hizi kazi za ujenzi, nakuwa naangalia bei za vifaa havijaendana, yani ukiangalia 75. Afadhali hata tungejenga kitu, kwa sababu hiyo unajenga bweni la wanafunzi 80, bweni jipya inakuwa ni kitu kipya kuliko sasa hivi nikiwaletea tena mje mweke sakafu mtatumia shilingi ngapi? Kwa hiyo mpaka ili likamilike. Wewe angalia hizi mbao unaniambia ni mpya. Wewe unaniambia mbao zote ulitoa mpya. Sasa mbao kama hizi wewe mpya hizi umezinunua duka gani zina mabaibui na hazina hata mwaka tangu zimewekwa? Hizo mbao ni mpya au za kuokota?
Hizi ni mbili nafikiri zilibaki hizi
Mmeniambia kwamba mmetoa mbao zote. Siliwauliza kwanza maswali kwamba mtoe taarifa kabla sijaanza ziara. Nyie mmeniambia kwamba mbao zote tulitoa tukaweka mpya. Sasa hizo ni mbao mpya. Kwa hiyo unabadilisha taarifa. Nyingine mpya, nyingine sio mpya. Haya, sasa nikuulize, asilimia ngapi mpya, asilimia ngapi ya zamani?
ni hizo mbili tu.
Na hizi hapa ni mpya, hizi zilizoungua. Hizo hapo ni mpya. Mbao zote ukaweka mpya, hizo ni mbao mpya.
Mheshimiwa, labda ulivyosema hizi mbao kenchi hapa si ndio yuko kule kule inatokeza kule.
Sasa wewe uliniambia kule ni mpya, ukaniambia ambazo sio mpya ni hizo za katikati. Ndio maana nataka tu nijiridhishe kabla sijaondoka, hizi ni mpya au sio mpya?
Hiyo sio mheshimiwa, sio mpya.
Sawa. Na wewe mkuu wa chuo wewe.